Simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Wakati huu basi, moja kwa moja tunaelekea kwenye chuma unaochuma. Hapa ndipo basi kufahamisha kwamba tumemla ng'ombe mzima asalia mkia, na hapo ndio kuna mafuta kwenye chuma unaochuma asubuhi ya leo, kwamba aina tano za udhaifu unaotokana na mfumo wa limbic. Kuna mfumo ambao unaitwa limbic kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Kuna mfumo ambao uko na nguvu kwenye maisha yako, na mfumo huu basi nimekuratibia katika hatua tano. Mfumo huu ambao ni udhaifu unaotokana na mfumo wa limbic, ni udhaifu. Kitu cha kwanza, utakosa nidhamu ya muda. Unafaa ufike mahala saa 1 na uwe umetulia. Wewe unaingia saa 3, kama unaanza kuhangaika kushoto kulia, utakosa nidhamu ya muda. Every time unapata wewe ulikuwa mnakutana na watu saa 1, wewe unajipata umefika pale saa 3 ama saa 4, unakosa nidhamu ya muda. Wewe uko kwenye udhaifu huu ambao nasema kwamba mfumo wa limbic. Kitu cha pili, utahisi kila wakati una mambo mengi yasiyoisha. Una mambo mengi ya kufanya yasiyoisha. Unasukuma hii hujamaliza, unaenda unasukuma ile hujamaliza. Uko na mambo mrundo wa mambo mengi sana ambayo unafanya na hata umalizi. Yani you have so many projects ambazo una deal nazo na huwezi maliza. Badala ukimbize tu kwanza moja. Kila wakati wanapenda kusema. Number 3, utakosa hamasa ya kufanya mambo muhimu. Mambo muhimu hautafanya, utakuwa unafanya mambo ambayo sio muhimu. Ndio hiyo ndio unayavalia njuga. Unataka kufanya mambo mengi, utajipata unafanya mambo mengi ambayo hayana umuhimu. Kitu cha nne, utakosa ari ya kufanya mambo kwa haraka. Hautakuwa mtu una work under pressure na kumeet deadlines za vitu ambavyo unahitaji kuweza kumeet. Na unaona kama sasa hivi mimi nakimbizana hapa na muda kwa sababu saa 4 inafaa niweze kuwa nashughulikia mambo mengine. Utakuwa ni mtu usiye na vipaumbele maishani. Wewe hauna priorities kwenye maisha. Utakuwa ni mtu ambaye hauna priority katika maisha completely. Na hakuna kitu ambacho utasimamia na ukifie. Unabebwa na upepo. Katika siku ya leo basi acha nizungumzie aina ya kwanza ya udhaifu. Utakosa nidhamu ya muda. Yaani inabidi uweze kuwa mahala kwa muda, wewe unachelewa na haikuumi. Sehemu ya kwanza ambayo utadhoofishwa na ambayo itakusababishia uwe na tabia ya kugairisha mambo isiyoisha katika maisha yako ni nidhamu ya muda. Muda. Kwa ufupi, kuwa na nidhamu na lile unalolifanya. Kuwa na nidhamu ya muda ili uweze kufanya ya jambo linalokusudia bila kujali kama unajisikia kufanya ama hapana. Kuna wakati mwingine unajisikia hata usiamke na unaenda kufanya, lakini kwa sababu ya nidhamu ya muda. Kwa maneno mengine, kuwa na nidhamu maana yake ni kuwa unapoamua kufanya jambo fulani, basi unalifanya bila kugairisha kwa sababu zozote zile. Unalivalia njuga. Watu ambao mfumo wao wa limbic huwa unawatawala zaidi ni watu ambao kwanza huwa wanapoteza muda sana. Na hiyo ndio sehemu ya chuma unaochuma.